Ama ushindi ama kupoteza au kuiweka mashakani nafasi ya ushiriki wa ligi ya mabingwa msimu ujao. Ni kwa mara nyingine ni Azam dhidi ya JKT Tanzania. Wanazihitaji alama hizi kwa umuhimu mkubwa sana. Yuko akianzia benchi leo sambamba na Mateo Anton Simon, wakati Sixtus Robert Sabilo hakuwepo kabisa mchezo uliopita dhidi ya Singida Fountain Gate. Hapana shaka ni mchezo ambao kila mmoja anatamani kujua utakwisha vipi. Ni mchezo ambao bado kwa upande wao ligi haijaisha. Hili ni bench la JKT Tanzania. Malale 50, kocha wa zamani wa Ndanda yuko hapa. Kirumba Mwanza dhidi ya Costa leo wamo katika kikosi cha kwanza mbele ya JKT Tanzania. Karibu sana na safari ya dakika 90 za mchezo huu. Free kick kuelekezwa Azam. Yupo nyuma ya mpira Saidi Hamisi Juma Ndemla. Ndemla ameanzisha fupi ile inaingizwa ndani ya box. Kada! Ameikataa kata kata. Linda lango Almarek ambaye anaitumikia Azam kwa mkopo alicharanga ile, inaweza ikawa ni faida kwao. Imeingizwa ndani ile kona. Bado anaendelea kupambana kwa imara Azam. Mwamuzi anasema boli itembee. Mwamuzi anasema hapana, kuna foul. Namna ambavyo aliingia kwa Sixtus Robert Sabilo ndio imetafsiriwa kwamba alicheza foul, lakini ni jaribio ambalo alikuwa akilifanya JKT Tanzania. Ismail Aziz Kada, nyota wa zamani wa Azam, alikuwa anakaribia kuwapa adhabu hapa waajiri wake wa zamani. Yuko tayari kukabiliana na free kick ambayo itakuwa ikielekezwa kwenye lango lao. Jibril Sila anachukua kadi ya njano, amekata pasi, imekubali. Chilambo ameiseti nzuri kumtafuta Idi Suleiman Ali, lakini ni offside. JKT hawajawahi kupata ushindi katika mechi 7 alizokutana na Azam ligi kuu, kumbukumbu zikionyesha hivyo. Idi Suleiman Ali ameset kwa Jibril Sila, lakini control imekuwa ni ngumu, bado hatari nanukia kwa JKT. Ameukamata Yakubu Suleiman Ali, wako salama JKT Tanzania. Lusajo Lukaga Mwaikenda anaingiza cross ile, cheza ile, Sila kamata mpira ule, Yakubu Suleiman Ali anapambana kuhakikisha kwamba anafanya jambo apate basi assist ya 4 kama si bao la 8. Ana mabao. Hassan Idi Kapalata ameona pa kuweka, ni nafasi nyingine tena JKT Tanzania wataitumia vipi? Yuko ndani ya box, weka mpira ambao ni mwepesi mno kwa Mohamed Mustafa Mohamed Ahmed. Yuko chini mchezaji wa JKT Tanzania, ameingia ndani ya box kufanya jambo Bryson Raphael, lakini aliugusa tu mpira, bila shaka ilimletea hofu namna ambavyo alikwenda kukabiliwa ili asimalize shambulizi lake, na mambo ni burudani. Ameupeleka ule mpira moja kwa moja ndani ya box, cheza heda ile ambayo inakuwa ni goal kick nzuri sana wa vichwa, kwenda kusaidia mashambulizi. Amefanikiwa kuwatetemesha JKT Tanzania. Yeson David Fuentes Mendoza, Jibril Sila. Jibril ameingiza ndani ya box, Mwaikenda amejitoa mwenyewe, analazimisha arudi alikokuwa. Mwaikenda anaingiza ile vipas, Jibril Sila, Faisal ni Sopu Abdullah Hamis Suleiman anawapa uongozi Azam. Wallahi wa moja kai mbili, wamebana sana JKT Tanzania na hatimaye mpango umekubali. Azam wanapata uongozi na wanawapa furaha zaidi mashabiki hawa ambao wamefunga safari kutoka maeneo ya Chamazi na maeneo mengine ya jiji la Dar es Salaam kuja Mbweni hapa kwa sapoti wao. Abdullah Hamis Suleiman Sopu ni bao lake la kwanza msimu huu, wala hampi tabu Yusuf Dabo kutafakari nini cha kufanya. Imekuwa ni surprise kwa Yakubu Suleiman Ali na amekwenda kumshukuru Yusuf Dabo, asante, maelekezo yako yamelipa. Jibril Sila aliingiza hii akaibamiza chini, ikajaa kwenye kamba ile, ilimpoteza kabisa Yakub Suleiman Ali. Aliifunika Abdullah Hamis Suleiman Sopu, nyota wa zamani ya Coastal Union ambaye amewahi kupita pia Simba Sports Club. Ikawa ni mzuka sana katika benchi la Azam.
Wakati wao wa furaha sasa. Je, itakuwaje? Na Saidi Hamisi Juma Ndemla, Bryson Raphael ameiweka kwenye njia kwa Ismail Azizi Kada, lakini yupo pale Mlinzi. Oho, mwamuzi anasemaje? Boli iendelee, no penalty. Walikuwa wanajaribu kumshawishi na kuchagiza mbele ya mwamuzi. Ilikuwa ni ekaeka za kuupambania mpira ule. Hey. Ni kama alidive kwenye marejeo ya picha Ismail Azizi Kada. Ni kweli kulikuwa na body contact kama kazi yake ya msingi. Sopu ameacha kwa Jibril Sila, ni goal kick zini ya kijana Abdul Hamis Suleimani Sopu kuchonga kona hii. Sopu anaupeleka mpira ule ambao unakamatwa na Yakub Suleiman Ali. Haya ni kipenga hata hivyo kilishasikika. Sixtus Robert Sabilo tayari ya kupata bao kwa mujibu wa sheria 17 za kabumbu akihukumiwa kuwa offside. Ahmada golikipa wa Azam. Kapalata Lianga amechezewa ndivyo sivyo na mwamuzi ameona kadi ya tatu ya njano katika mchezo mkononi na anapewa Yahya Zaid Omar. Kadi mbili ziko Azam na moja iko JKT Tanzania, lakini amegoma. Na wakati huo dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika. Karibu katika dakika nyingine 45 za kipindi cha pili, ligi kuu NBC. Manali amedhibitiwa vizuri tu na Bryson Raphael na wanapata faida JKT Tanzania. Idi Suleiman Ali alikuwa na challenge wasianzishe haraka haraka. Oho, ni mali ya Azam, wezi amini. Abdullah Hamis Suleiman Sopu ameweka kwenye nafasi ile Feisal Salum Abdallah, ni yeye na Yakub Suleiman. Faisal, Faisal! Hey, amekosa. What a miss, wonderful. Wa kumtesa mlinzi baada ya kuona amebaki na Yakubu Suleiman Ali ambaye alikwisha tanda kwenye lango, akamchekecha Haidari, lakini akataka kufungia pale pale alipotoka Yakubu Suleiman Ali na ikawa ni ngumu, akilitafuta bao la 16 sentimita chache tu. Zaidi ya Messi Juma Ndemla ameona pa kuweka mpira ule ni kwa Ismail Azizi Kada. Kada anaingiza cross ile, mpira uko juu juu, ana punch. Mohamed weka mpira chini chini, ule acrobat ambayo amegoma. Ilikuwa nafasi nzuri sana ameifanya, lakini vipimo vimezidi. Pengine ameona donge Faisal kukosa goli, kwa nini naye asikose? Alizidisha vipimo, lakini alikuwa kwenye nafasi nzuri sana hesabu zake. Alikuwa akienda upande wa natumbukizwa mpira ule na ucheza Azam, lakini bado hatari inanukia kwao, anapambanishwa cross moja hivi ya juju, weka ile. Hey. Mpira ni wao David Bryson. Hassan Nasor Maulid jaribu kunyosha Katanga, ilikuwa ni simple. Mohamed Ahmed aliachia mkwaju ule Edson Gerson Katanga. Chilambo ameiachia ile kwa Faisal. Ismail Azizi Kada, safari itaishia wapi pale alipokuwa Edward Charles Manyama.
Nilikuwa na kueleza kwamba mechi ambazo alishinda 1-0 Azam ni zile mechi ambazo lafi. Wakati huo kuna kadi imetoka ya njano kwa Emmanuel Kipre Junior. Hapa napo ndipo aliwini mpira Edward Charles Manyama. Tengeneza nafasi huku JKT, lakini wanajiweka salama Azam. Kwa nakwambia mechi 8 ikiwemo na hii walizokutana Azam na JKT, 5 alishinda Azam, lakini 5 Edward Charles Manyama wamepenyeza nzuri kwa Feisal Salum. Feisal hapa hapa anamaliza. Ni salamu za jioni njema kutoka Meja Jenerali Isamuhyo Stadium. Feisal Salum Abdallah anathibitisha kwamba wamoja kai mbili, anakuwa ni top scorer mabao 16, asisti 7. Alitafuta sana kuandikisha bao hili, pengine linampa nguvu ya kuamini kwamba Golden Boot huenda ikawa yake msimu huu. Pasi ndefu ilitangulizwa, akaizima Emmanuel Kipre Junior Tego akitengeneza assist yake ya 9. Feisal Salum Abdallah hakutaka mfinye tena Haidar, safari akasema pambane nayo Yakubu Suleiman Ali. Mabao 16 kwenye top scorer Feisal Salum Abdallah akamwambia you guys, I am who I am, hapa hapa. Mabao mawili kwa Azam Football Club. Ni mtihani mpevu mno kwa JKT Tanzania. Masau Bwire elewi nyuma ya uzio wa uwanja huu wa Meja Jenerali Isamuhyo na lundo la simu zake mkononi. Hapa ukimpigia patikani hewani. Kwa Idi Suleiman Ali pamoja na Sospeter Israel Bajana amepata afadhali na anasikiliza simu. Masau Bwire. Yes, dakika 90 zinakamilika katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. NBC Premier League inawapa ufahari Azam hapa ambapo anaibuka na ushindi wa mabao 2-0.